Niko na mwinjilisti hapa, mwinjilisti mkuu wa kimataifa, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona yuko happy kabisa, yani yuko very happy, yani yuko serious kabisa, na kwa kufuraha hii ni kwamba amefurahia sana. Hebu tuambie mwaka umeupokeaje?
Mimi namshukuru Mungu, nimepokea mwaka vizuri, nimemuona Bwana, nashukuru nimepokea mwaka nikiwa mzima, nina afya njema. Namtukuza Mungu.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikia anasema huu mwaka kwanza ameupokea kwa shangwe kubwa. Na sio mimi, ni maneno yake mwenyewe. Niko hapa na msemaji wa Moto Moto TV kabisa. Yaani hapa mpenzi mtazamaji, huyu jamaa kwanza ameniahidi kuku. Twende tena. Bwana tuambie. Mwaka jana kipi ambacho hukukipenda hapa kanisani, ambacho hukukipenda kabisa?
Hakuna kitu ambacho sikikupenda, lakini labda tu vitu kuongezewa na nini, mambo mengi kuongezeka kwenye huduma. Sijajua sana, lakini vitu vyote viko sawa.
Kwa mwaka jana nguvu iliyotumika kuhimiza watu, kuleta watu kwa Yesu, kwa mwaka huu umejipangaje?
Mwaka jana tumepiga kazi ya Mungu kwa kiasi chake kwa ajili ya kupambana kuleta watu kwa Yesu, na tunamshukuru Mungu. Tumekuwa na mikutano, tumekuwa na injili ya mitaa kwa mtaa, tumekuwa na injili ya kuhubiri kwenye mabasi, kwenye vituo vya basi. Tunamshukuru Mungu ni mwaminifu, na tumehitimisha mwaka kwa injili kule Salasala Muungano. Tunamshukuru Bwana, tumemwona Mungu akiponya, akifungua, akiokoa. Lakini tumejipanga tena kivingine mwaka huu kwa ajili ya injili. Tutahubiri injili kadri ya Roho Mtakatifu atakavyotuwezesha kuhubiri injili, na tunaamini katika Bwana ni mwaka wa haki. Kwa hiyo tunaamini katika Bwana ya kwamba tutafanya kwa uaminifu na kwa kadri ya Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Tuko tayari kutumika. Tunamwomba Roho wa Bwana tutie nguvu.
Unatamani nini kiongezeke au nini kipungue kwenye timu yako ya wanainjili? Unatamani nini kipungue au nini kiongezeke kwa mwaka 2024?
Sisi kama wanainjili tuna mambo mengi, tunahitaji mambo mengi sana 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 sana. Kwanza nahitaji sana kuona kasi ya wainjilisti ikiongezeka, kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, akisimama katika zamu yake bila kusukumwa wala kusurutishwa. Tunahitaji kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu na kwa weledi zaidi. Kwa natamani kuona ile kasi ya mwaka jana inazidi ya mwaka huu inazidi ile ya mwaka jana, kwamba kwa mwaka huu twende kwa kasi kubwa zaidi. Kama tulikuwa 4G basi twende 5G ili tuweze kufikia malengo. Tunahitaji kupunguza idadi ya watu kwenda jehanamu na kuongeza idadi ya watu kwenda mbinguni. Kwa hiyo tunahitaji sana watu wajitume, watu wajitambue na tufanye kazi kwa ukubwa zaidi, na tunaahidi ya kwamba tutaona mengi Mungu akifanya kazi akitutumia.
Mpenzi mtazamaji, niko live kabisa kutoka jimboni hapa, nipo live, sizingui kabisa, na niko na mwenyekiti wa Injili. Hii ni Injili, Injili ya mbinguni. Sasa mtumishi, tunaomba tuambie, kwa mfano ikitokea leo hii ukapata nafasi ya kukaa na askofu mkuu, askofu wa jimbo kuhusu Injili, wapi unaona pana madhaifu, abadilishe nini, nini aongeze? Karibu.
Na mimi sitakuwa na mengi ya kusema juu yao, lakini zaidi labda nitaomba kama ikiwezekana, tunahitaji vyombo vya injili, tunahitaji kuhubiri injili sana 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 kuliko kitu chochote kile.
Asante. Unawaambieje watu ambao wanafikiri uinjilisti ni kazi ya wanainjili tu? Yaani yeye yupo kanisani, kazi yake kuja tu kuhubiriwa na kuondoka kwenda nyumbani. Unawaambia nini hawa watu?
Kwa mujibu wa Biblia, kila aliyeokoka anatakiwa kumfanya mwingine aokoke. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, sio wainjilisti, sio wana maombi, sio waimba sifa, sio wanakwaya, kila aliyeokoka. Manake kila mmoja ana wajibu wa kuhubiri injili. Yoyote yule ahakikisha analeta watu kwa Yesu kwa namna ambavyo Mungu amemuita na kwa namna ambavyo anamtumia.
Asante. Sasa hapa kwa sababu tuko live kabisa, naona mpenzi mtazamaji kumeanza kuchangamka sasa na injili inazidi kusonga, tupo live kabisa hapa moto moto. Wanainjili wanazunguka zunguka pembeni, tutawaona baadaye, lakini mmoja mmoja atahojiwa hapa leo. Watuambie nini maono yao zaidi. Lakini swali langu la mwisho la kwamba umesema unatamani wakupe vyombo vya injili. Yesu hakufanya kazi na vyombo vya injili. Hii formula ya vyombo mmeitoa wapi nyie vijana wa siku hizi mnapenda vyombo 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 vyombo? Tuko live lakini usisahau hata sisi tunatumia vyombo. Hata kama tunatumia vyombo, sasa ulitoa wapi ya vyombo hii? Kwa nini vyombo?
Nadhani nyakati zinabadilika.
Na sisi hatukuitiwa vyombo, tunaweza tukahubiri hivi, lakini tunabadilika. Ni kwamba hata wakati ule kama kungekuwa na spika hizi ambazo tunatumia sasa, Yesu ndo angezitumia, lakini hazikuwepo. Nyakati zinabadilika sana sana. Kipindi kile Yesu alipanda punda, siku hizi asingepanda punda, angepanda gari la kifahari tu kubwa, ili atembee nayo Yerusalemu. Sasa tunahitaji vyombo kwa sababu tunataka wasikie watu wengi zaidi, mataifa waelewe, wasikie, sio tu tuhubiri tu hivi. Mambo yamebadilika, tunahitaji vyombo. Injili inahitaji vyombo kwa kipindi hiki, kwa karne hii. Bila vyombo hatuwezi kuhubiri. Kwa hiyo tunahitaji vyombo ili kuwapazia watu wengi sauti, watu wengi wajue kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafungua na ana uwezo wa kubadilisha maisha ya watu na kutengeneza tena upya, watu wakasimama na wakamuona Mungu.
Asante, nimwambia swali langu la mwisho, nafikiri nitamrudia hapo baadaye kwa sababu ni kiongozi na nimeanza naye. Sasa ngoja niende kwa wadau wenyewe wa injili kabisa, wakubwa wakubwa, wazito wazito, wadhamini wakubwa. Nitamrudia, niko live.